Ajabu sana, wakati mastaa wengi wanazitukuza tuzo mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata kitaifa na kimataifa, imeonekana kuwa tofauti kwa rapa Kanye West ambaye ametengeneza headline za kutosha kwa wiki hili baada ya yeye kuitupa chooni tuzo kubwa ya Grammy na kuikojolea juu. Mind you, tuzo za Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa sana kidunia na mastaa wengi sana huzililia sana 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 tu, lakini pia kwa Kanye West imekuwa tofauti kwa sababu ameweza kuitupa tuzo hiyo chooni, ikiwa ni msimamo wake juu ya unyonyaji ama unyanyasaji ambao upo kwenye baadhi ya makampuni ambazo zimekuwa zikishindwa kuwaruhusu wasanii kumiliki haki zao za kimziki. Na hata hivyo, Kanye West baada ya alichokifanya ameweza kuambatanisha clip ya video akiitupa chooni hiyo tuzo ya Grammy, na akaweza pia kuambatanisha na tweet mbalimbali kupitia ukurasa wake wa tweet ambazo zimekuwa zikisomeka kama ifuatavyo: Najua wasanii wengi haturuhusiwi kusema chochote, lakini siwezi kunyamazishwa au kuzuiliwa na mtu yoyote. Nitasema kila kitu kama ambavyo nimekuwa nikifanya kila siku. Ulimwengu hauwezi kuniambia elimu yangu ina thamani kiasi gani, maana wanajua naweza kuwanunua. Watoto wangu watarithi ujuzi wangu, sio watoto wenu, ni watoto wangu tu. Kila mtu kwenye hii dunia ni anapaswa kujua nitatumia nguvu nilionayo kuzungumza mpaka pale mikataba mibovu dhidi ya wasanii itakapobadilishwa. Na kuanzia hapa nataka kuwaambia nitatumia stashahada yangu kwa ajili ya watoto wangu na sitaacha, na waahidi mimi ni mtu wa tofauti sana, nitafanya kile ambacho kipo ndani ya uwezo wangu mara zote. Maneno ya Kanye West akijaribu kutoa ufafanuzi kwa sababu gani ameweza kuitupa tuzo ya Grammy, tuzo kubwa sana ambayo wengi huililia, lakini yeye kwake imekuwa tofauti kwa sababu ameweza kuitupa na hajataka kutoa maelezo mengi sana. Na hiki kitu kimetengeneza headline sana huko kwa wenzetu Marekani, lakini pia kibongobongo watu wanakizungumzia sana, huku wengine wakisema ingekuwa kwa wasanii wetu hapa Tanzania, watu kama kina Diamond Platnumz ambao wanazitukuza tuzo sana, ingekuwa tofauti kwa sababu wasingeweza kufanya kitu ambacho amekifanya yeye Kanye West. Mind you, juzi kati tu Diamond Platnumz alipata kofia kutoka kwa rais wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na aliitukuza sana hiyo kofia, akaweza pia kuiweka kwenye tuzo ambazo amekuwa akizipokea kitaifa na kimataifa. Jambo hili lilitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakadai limerudisha heshima ya Diamond Platnumz kwa sababu wiki kadhaa nyuma alipata fedhea baada ya yeye kuzuiliwa kwenda kuwashika mikono waheshimiwa mawaziri, wabunge na marais, na hiki kitu kilimdisappoint Diamond Platnumz ambaye alinywea na kuwa mdogo kama Pilitoni, lakini kuvalishwa kwake kofia kukamheshimisha tena na akawa ametamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini there onward tukaona pia wasanii wengine wakivalishwa, watu kama akina Ali Kiba, akina Harmonize, Kara Jeremiah, na ikaonekana ni kawaida tu, huku wengine pia wakidai wa kwanza wa kwanza tu. Lakini kitendo cha yeye Kanye West kuitupa hii tuzo kimewafanya watu waseme kwamba ingekuwa ni Diamond Platnumz ama msanii yeyote kutoka Tanzania isingekuwa hivyo ambavyo imekuwa kwa Kanye West. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya Kanye West? Umeona ni sawa kwa yeye kutumia tuzo kupinga unyanyasaji wa kazi za watu? Toa maoni yako kupitia sanduku la maoni hapo chini, alafu kama kawaida yangu nitapitia kujua mtizamo wako mbunge, lakini pia endelea kusubscribe uweze kupata kila kitu kwa wakati pale tu tunapokiposti. Like, comment na ushare pia, utakuwa umefanya vizuri sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.